Wanayanga na Watanzania kwa ujumla ambao tupo katika viwanja hivi vya Jangwani, mimi nimefurahi sana kusema kweli na wazo hili lilivyokuja. Ndugu yangu Haji Mfikirwa aliponifikia, wala sikutaka kujiuliza mara mbili mbili, kwa sababu hili ni eneo letu, ni eneo ambalo kusema kweli ukituletea jogging manake ukihitaji jogging manake umehitaji EFM Jogging Club. Ni jogging ambayo imekuja kuleta hamasa ya majogging nchini Tanzania, na nilikuwa naongea na ndugu yangu Mfikirwa pia kuweza kuanzisha Young Africans Jogging, na hii itakuwa ni jogging ya kwanza kabisa. Ndio. Wana Yanga watakuwa wanakutana hapa, washabiki wapenzi wao wanatengeneza na wao afya. Ili unakuwa na nguvu vizuri ya kumshangilia Mayele uwanjani, pumzi inakuwepo. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo hilo Mfikirwa ameniambia limeisha, ataongea na Mheshimiwa Rais wa Yanga Hersi ambaye naye tunamjua, naye ni mkimbiaji mzuri tu, na leo mmemwona kamaliza. Alikuwa ananitambia leo, ananiambia bwana, vipi nikupeleke spidi? Naambia bwana, utawaua watu bwana. Mpaka nyinyi wenyewe mlikuwa mnakuja kutuzuia huku mbele. Huyo alikuwa ni Hersi, sio mimi. Kwa hiyo bwana, mimi nimefurahi na hii tumefanya, lengo kubwa ni kuelekea mechi ya kesho dhidi ya TP Mazembe. Hii ni uwakilishi wa nchi, Yanga inawakilisha nchi, tuungane pamoja. EFM Jogging umeona kuna wengine humo ndani ni mashabiki wa timu mbalimbali, lakini wote leo tumekuwa kitu kimoja kwa sababu ni hamasa ya taifa. Kwa hiyo mimi niwashukuru pia viongozi wa EFM Jogging, Bin Rashidi yuko hapa mwenyekiti, lakini katibu mkuu Madam CEO yuko hapa Irene Kundia, timu nzima yote iko, na niwashukuru sana Young Africans kwa jambo hili. Kesho TP Mazembe anakufa. Basi limeisha hilo. Limeisha hilo. Ali Kamwe, shughuli imeisha. Kama ameshasema wananchi, mimi ni nani nipinge? Ali Kamwe, popote pale ulipo, shughuli imeisha.